Nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwamba umetengeneza historia kwenda kufika Mfuru, hakuna aliyefika, acha wengine wa serikali. Kwa hiyo hili naomba kwa kweli historia kama ya nchi na wilaya na mkoa umeshaitengeneza. Na asante kwamba umeenda wewe kama wewe. Mimi niko wazi. Umeenda wewe kama wewe. Pengine ungeenda huko anasema hivi hivi, lakini wewe umeenda kama wewe. Mwingine anaweza akapokea vyovyote anapotaka. Lakini asante Yesu kwamba Mungu amekujulisha kwamba uende kama wewe. Wewe ni waziri, wewe kama wewe.
Naomba mnisikilize, na hizi ndo kwenda mahali unapata uhalisia. Anasema asubuhi wanakwenda, kwani unakaa, yanakuangalia kama kuna message, yani kuna ujumbe umetumiwa. Akishaona hakuna, anarudi darasani. Saa 4 anakuja tena, je, kuna chochote? Anarudi. Saa 7 anakuja na saa 11 anakuja. Hayo ndo maisha ya huko. Lakini wewe hapa inawezekana kila wakati una mawasiliano. Lakini madarasa yako, madarasa haya. Sasa ninachotaka kusema ndiyo faida ya pengine kwenda mahali, na hili mimi nimesema wakati fulani inatusaidia wakati wa kupanga budget kama serikali na kama wawakilishi wananchi, kwamba shule, tunapoongelea shule, si shule zote zinafanana. Hata kama unapanga budget, ufikirie kuna mwalimu anakaa Mgaya ambaye ametoka Tanga, sio Tanga mjini, lakini ameamua kukaa huko. Huyo mwalimu anafikaje? Huyo mwalimu anaendaje kuchukua mshahara? Huyo mwalimu akitaka kununua chumvi aje hapa. Je, pale pana nyumba ya kuishi mwalimu? Hakuna. Akipata changamoto, mke wake mjamzito ama anajifungua, anatokaje kule? Hayo ndo mambo ambayo tunatakiwa tukija tuweze kuyaona na kujifunza, ili wakati wa kupanga mipango, unapofikiri hata shule, useme kuna walimu wako Mfuru. Na hata tunapoongea na wataalamu ama viongozi wa kurugenzi, huyu mwalimu wa Mfuru apewe upendeleo maalum. Akifika ofisini, ikiwezekana mkurugenzi amruhusu tu kwamba aandike mtu ametoka Mfuru, apite tu aingie bila kupata kikwazo, ili aweze kurudi haraka kwenye eneo lake la kazi. Sasa huyu ni mwalimu ambaye anafundisha watoto, na nina maana yangu makusudi. Sasa hawa walimu, watumishi hawa wanaokuja ndio wanatufanya sisi tupate maarifa. Mwalimu ananiambia watoto wanaelewa na wanapenda sana shule na wanafanya vizuri. Sasa ili mwalimu afanye vizuri, tunahitaji pia na sisi tumuenzi, tumuheshimu na tumpe ushirikiano ili atufundishie watoto wetu wa Mugeshi, watoto wetu wa Ikana na watoto wetu wa wapi kule? Wapi? Ibambala. Lakini kuna hata mtoto mmoja anatoka Kisalala anasoma pale. Huyu mwalimu ndiye anawafanya hawa watoto wapate maarifa. Tukiwaacha tutakuwa tumewaacha. Kwa hiyo nawaombeni wazee wangu, hawa wataalamu tusipowatumia vizuri hawatatoa maarifa, lakini tukiwatumia vizuri watatusaidia. Mimi nimewahi kuwa mkurugenzi wa halmashauri, mkuu wa hawa, kwa hiyo ninajua changamoto, na ndio maana napenda kwenda kwenye hayo maeneo. Nilikuwa na shule moja ina madarasa haya mawili, na ndio maana nilipokuwa nasikia Mfuru nikasema hebu niende panafananaje. Kwa hiyo nimefika, nimepaona. Ikinga oye!